Na ngoja niwaambie, nilikuwa nacheka jana, mtu mmoja ananiambia, sasa wewe mbona unaita watumishi wa serikali kwenye mkutano wako? Nikamwambia wewe rafiki yangu umewahi fanya biashara. Na mimi niwaambie hapa kuna watu wana maduka, kweli si kweli? Kweli. Saa hizi kuna watu wanauza kule. Hivi yule anayeuza ni mmiliki wa duka au mmiliki wewe umekaa zako huku huko kimya? Eh? Mmiliki si wewe? Yeye amebakia anauza kwa niaba yako. Ana mamlaka ya kutoa hela na kutumia bila kibali chako? Ana mamlaka ya kufunga duka bila wewe kumruhusu? Nani anaamua duka lifungwe muda gani? Mmiliki, si ndio?
Ndio.
Sasa nyinyi hapa nani alikuja kuomba kura mwaka 2020? Eh? Si ni CCM?
Ndio.
Chama ambacho mwenyekiti wake ni nani? Alafu baada ya hapo si akatengeneza serikali?
Ndio.
Sasa serikali ni ya nani? Sisi tukiiacha tukija hapa kuomba kura tutapewa? Si lazima tufuatilie, tusimamie, tuhoji, tuambiane ukweli, tusukume ili tupate matokeo huko mbele. Sasa jamaa wajanja wanataka tusihoji, tusiulize ili baadaye waseme mliwaona. Sasa nyinyi mnaona sisi tuko tayari kwa hilo?
Hapana.
CCM oye!
Oye!
Tutahoji, tutafuatilia mpaka kieleweke, kwa sababu sisi ndio tuliopewa dhamana ya kuongoza nchi. CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Na ukiona unafanya jambo wenzio wanakupigia makofi hivi, ujue hilo jambo sio zuri, achana nalo. Lakini ukiona unafanya jambo wenzio wanalalamika, liangalie vizuri, nyosha mguu, ongeza bidii ya kulifanya, kwa sababu hilo jambo lina maana. Adui yako hawezi kukufurahia kwenye jambo la maana, kweli si kweli?
Kweli.
Atakufurahia akiona unaharibikiwa, kweli si kweli? Ndio. Sasa sisi hatuko tayari kuharibikiwa, ndio maana tuko huku tunapita kila eneo kutimiza wajibu wetu. Mbona niliweke hilo sawa ili wajue tutawahoji, tutawauliza, tutafuatilia, na ambao hawatekelezi tutaenda kujadiliana huko namna nzuri ya mamlaka zinazowahusu kuchukua hatua dhidi yao.